Haleluya, mtu wa Mungu, kwa nia ya dhati kabisa ninakuletea title isemayo kifo hakizuiliki. Na kama kifo hakizuiliki, unaweza ukafa kwa namna yoyote, idha kwa ajali ya gari, kwa sumu, kwa korona ambayo mnaita korona, pamoja na magonjwa mengine, ama kwa kuuawa. Lakini pia unaweza ukaniuliza kwamba sasa mimi kifo changu kinakuhusuje tu mtumishi? Mimi ngoja nikusomee andiko. Ezekieli 33:8 anasema, nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe hausemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake mbaya, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitahitaji mikononi mwako. 9. Walakini umwonyapo mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe utajiokoa roho yako. Na ukipanda juu amesema kwamba mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Na mimi ninajua ya kwamba katika muda wangu mdogo wa kuishi hapa duniani, nafikiri nitahakikisha nimeitendea haki nafsi yangu. Nitahakikisha nalitenda kusudi la Mungu sawasawa na jinsi alivyoniokoa na kuniponya, ili niweze kuwa sababu sio ya wote, maana najua wengi watakuwa na vipingamizi, lakini hata ya mtu mmoja, na pengine mtu huyo mmoja atakuwa ni wewe unayenitizama. Kwa hiyo ninalenga tu mtu mmoja aweze kufaidika ama aweze kusaidika kwa ajili ya title hii. Kifo hakizuiliki, kwa kuwa ni amri ya Mungu baada ya uasi wa mwanadamu. Na kufa ninakosema sio kule kufa kwa kiroho ambapo alikufa Adamu, hapana. Huku ni kufa ambapo ninasema tunapeleka mtu malaloni, tunapeleka mtu kwenye makaburi, yani kufa kule kwa kweli kweli. Kifo akisha hukumu baadaye. Sasa mimi nasema kila mtu atakufa, kila mtu atakufa, lakini sasa unakufaje? Leo nakuja pia nikukumbushe kwa habari ya chanjo, chanjo na misimamo yake, lakini pia pamoja na roho iliyo nyuma ya chanjo. Ninajua ni moja kati ya sehemu ambayo watu tunaumana meno na tunakosa tufanye nini. Na mimi nataka niseme kwamba Biblia inasema kwamba katika Luka 9, tunamsoma Luka 9, anasema ya kwamba Luka 9:24 anasema, kwa kuwa mtu atakaye iponya nafsi yake ataiangamiza. Narudia kwa jina la Yesu. Kwa kuwa mtu atakaye iponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeiponya. Sasa hapa maandiko yanasema atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza. Yani ngoja niwaie hiki, labda ndiyo kitakachoniponya. Wewe unachowaia si kingine bali ni kifo. Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kama kweli chanjo ya korona, kama kweli chanjo ni 666 ama ni alama yake ama ina uhusiano wowote na hiki kinachoitwa mpinga Kristo, ndugu yeyote uliyepiga chanjo, najua tuna mazoea ya kusema kwamba Mungu ni wa rehema, Mungu anasameheaga watu. Mungu huyo huyo ambaye anasema kwamba ni wa rehema ndo ambaye aliwaua babu zetu wakati wanatoka Misri. Walipofanya mambo ya ovyo, Mungu wa rehema akawaua. Kwa hiyo ni kitendo hicho hicho Mungu ambaye ni wa rehema, lakini pia ukileta, yani kwa kitendo cha kwenda kinyume naye wakati umeshasikia sauti, hapo umefanyia maksudi, lazima uawe. Ngoja nikusomee Ufunuo mahali fulani. Ufunuo 14 anasema, Ufunuo 14:9 hadi 10 anasema, ninamsoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema, na mwingine malaika watatu akamfuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu uliotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Bwana sasa, kwamba mtu yeyote atakayempokea huyo mnyama, si kwamba atakayempokea atasamehewa, hapana, atahukumiwa mara moja. Unajua, wakati Yesu anaambia wanafunzi kwamba mtakaoondolea dhambi watakuwa wameondolewa, sio kwa habari ya siku hizi ndugu. Kwa habari ya siku hizi ni lazima ujue namna gani wewe ya kutii kile kinachoagizwa. Mimi najua wengi ambao wanakimbilia chanjo wana idea ya kusema kwamba tunataka tuiponye nafsi yetu, lakini pia wanasema ya kwamba tunaitii mamlaka. Ndugu, mamlaka ambayo unasema kwamba unaitii ndio mamlaka hiyo hiyo ambao wakina Paulo walisema, wakina Petro walisema kwamba je, ni vema kuwatii ninyi ama kumtii Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe. Lakini pia wakina Shadraka wakaja wakasema hapana, sisi mfalme, hata kama Mungu huyu Mungu hawezi sana kutuokoa, na hata kama asipotuokoa sisi ni heri tufe. Sasa wewe jifanye kwamba unatii mamlaka. Ngoja nikwambie, mamlaka ya serikali ni watumishi wa Mungu katika tendo jema na sio katika ubaya. Sasa wanapokulazimisha kwamba unywe sumu, ndio kwamba eti ni kuitii ndugu. Sasa najua wengi hapo wanakimbilia chanjo kwa malengo ya kutaka kujiponya, lakini kumbuka Biblia imeshasema atakayetaka kuiponya nafsi yake huyo ataiangamiza. Sasa najua wengi mnasema sasa tutafanyeje? Tutafanyeje ama tuiombee tu? Baadaye tembelea kwa YouTube yangu. Tena nitakuja na title isemayo, je, hivi haya mambo ya corona ni vyema kuyaombea tu na kuacha Mungu afanye kazi ama tufanye nini? Basi kitu cha pili ni watu ambao watakataa kuchanja, au watu nao pia watateswa. Watu ambao watakataa kuchanja watakuwa makundi mawili. Kuna watu watakataa kuchanja kwa sababu ya imani ya Ukristo. Kama mimi nitakataa kuchanja kwa sababu ya imani nilionayo. Ninajua kwamba ugonjwa haupo na ninajua ya kwamba hivi vina uhusiano wa moja kwa moja na mpinga Kristo, kwa mimi nakataa kuchanja. Sasa kuna wengine watakataa kuchanja kwa sababu ya wasiwasi ama ya hofu tu ya kusema labda haiko safe. Mimi najua lakini ni asilimia chache tu ya watu ndio itakayekataa chanjo, lakini wengi baada ya mateso, baada ya kufungiwa, hakuna kuuza wala kununua, vimeanza Oman, hakuna kuuza wala kununua. Najua wengi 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 watakimbia. Unajua ndugu, hautakuwa wa kwanza. Unajua wakina Petro, wakina Yuda walimkana Yesu hivyo hivyo. Sasa mimi nataka niseme wengi watakataa kwa ajili ya imani. Naam, hapo ndipo yatakuwa ni mateso na video na kusaga meno kwa watu wa Mungu. Lakini yote na yote, maandiko ambayo yanasema kwenye Ufunuo mahali fulani, Ufunuo 14:13 wanasema, nikasikia sauti nyingine ikatoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wale wafuao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya dhiki zao, maana matendo yao yanafuatana nao. Heri wafu watakao kufa kwa sababu ya kusema mimi siwezi nikapokea chapa, mimi siwezi nikamsujudu huyu, bora nife. Heri wafu wao, maana ile bidii yao, juhudi yao, imani yao itafuatana nao mahali popote pale watakapokwenda. Sasa wewe kama wanaheri ambao walikubali kusimama na Mungu, sasa wewe ambao ulimkana, je, utakuwa na heri kweli? Kumbuka imeshasema atakayeiangamiza nafsi yake ataiponya. Ninajua wengi ambao tunaonekana kwamba hatutochanja, tunaonekana wajinga sana, kwamba Wanajiingiza kwenye taabu ambayo hawataiweza, wanajiingiza kwenye mateso. Mimi najua mateso haya ni ya muda kidogo sana, mateso haya ni ya muda kidogo, labda nitakuja niteseke mwaka mmoja, Mungu akaamua tu akanihamisha. Lakini mbali na mateso yote, waniweke gerezani, waniweke wapi, mi bado tu nitazungumza. Hapana, Mungu mimi aliniponya na ajali hii, si chanjo iliniponya, lakini pia Mungu aliniponya na mengine magonjwa mengi, magonjwa ya kiroho ambayo ilikuwa ni kuzini ovyo, ambayo ilikuwa ni kutizama pornography. Mungu aliniponya nayo. Sasa ndiyo Mungu ninayemtetea. Ndio maana wanafunzi walisema hapana, sisi hatuwezi kuacha kuyasema yale tuliyoyaona na kuyashuhudia. Ndugu, Mungu ametenda mengi. Mimi nikwambie tu kwamba iponye nafsi yako, iponye nafsi yako, lakini ujue kuna ghadhabu baada ya hapo, kuna ghadhabu baada ya hapo. Kumbuka, hakuna toba yoyote, hakuna toba yoyote. Na mimi najua kwamba kitakachowaua wengi ambao walipokea chanjo, kitakachowaua wengi ni mambo mawili: hofu. Baada ya taarifa hizi tunavyozisema, mimi najua na wengine ambao wameshapokea chanjo wakisikia hivi wanatamani wajizike, ama wanatamani kwamba tuache tu kuzungumza, ndio ambao wanasema nyie acheni hivyo. Lakini mimi najua kwamba chanjo, wenye chanjo wenyewe hawana nao na uhakika, kwa hiyo ina madhara ndani yake. Kwa hiyo mimi najua kitakachowaua wengi ni hofu. Na unajua kazi ya hofu ni nini ndugu? Hofu ikiingia ndani yako inafungua mlango na magonjwa mengine. Watakufa na magonjwa ya kichwa, tumbo kuuma. Hayo ndio magonjwa ambayo yatakayowaua. Bwana tazama. Kwa hiyo mimi najua dunia tunakoelekea, mimi nikitizama mbele hivi, mimi naona tu ni vifo, na waliochanja na ambao hawakuchanja na ambao watakaokataa, mimi huko mbele mimi naona ni vifo tu. Sasa mimi najua kwamba ndio maana nimekuambia Tatu amesema kufa ni lazima, kufa ni lazima, utakufa. Lakini je, umekufa umemshika Yesu? Heri wafu wafao katika Bwana. Ningetamani sana uwe mmoja wa makomando utakayekubali kuifia imani. Ila mimi nasikia shauku sana, mimi najisikia raha sana, maana nikija kukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sijaona mwanafunzi yoyote aliyekufa na ugonjwa. Kuna wanafunzi walikufa kifo cha uzee ambao ni Yohana, na ilikuwa ni baada ya kupona katika pipa la mafuta. Lakini wengine wote ameburutwa na punda, amepigwa kwa namna hivi, amepigwa au. Sasa mimi ndugu, mimi nafikiri nakufa hapa hapa tu, nakufa hapa hapa. Lakini mimi nakwambia tu, hata kama wewe chanjo, hakuna atakayeishi milele, wote tunakufa. Sasa mimi sitazami maisha ya hapa, natizama maisha ya hapa. Baada ya kufa, baada ya kujifanya kwamba una tisa na mamlaka, nini kitakachotokea? Sauti ya mtu hali yaye toka nyika.